Kwamba mnatoka na alama tatu.
Yaani kule sio kwamba tumetoka na alama moja, tumetoka na alama tatu, sema tukazulumiwa. Sema wananchi wametoka na alama tatu, sema wamezulumiwa, na ndio maana refari yule kapigwa benchi. Wewe unapokaa miaka 5 bila kuchezesha mechi yoyote utakula nini? Na wa mchangani wenyewe mechi za mchangani hizo hazitoi hela.
Watapata ndo kapu.
Na kwa wenzetu hakuna ndondokapo. Ndondokapo labda aje Bongo.
Watampiga mawe.
Ndo sasa ndo hata alafu sasa hivi umeona wanachowafanya marefa sasa hivi. Umeona Uturuki?
Nimeona kapigwa sana.
Yaani sasa hivi ndo kazi ya marefa inabidi wafanywe vile. Kwa sababu wamekuwa wanaonea sana. Wewe uwezekani kiwe Kibabage amefunga goli la wazi kabisa afu unasema kwa jamani maskini ya Mungu mtoto alikuwa kashaingia kwenye nyota kwamba kwenye mechi, kwenye hatua ya makundi mara ya kwanza kucheza Yanga na kufunga goli lakini kazulumiwa. Ila lakini mimi nasema hivi kwa mchezo nilouona kule hapa hatoki mtu.
Mmesema kwamba wananchi wanadai kwamba wamekata rufaa juu ya lile goli, wamempelekea mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi kwamba bana, ili goli sisi tumeonewa, fanya kitu, peleka kafu.
Uzuri kwamba pale Yanga Afrika tuna msemaji ambaye ndo anasemea vilabu vyote Afrika. Yaani vilabu vyote, yani ukiwa na shida yako wewe muone engineer.
Engineer.
Yani atakusaidia katika masuala yako. Kwa hiyo tuna imani kama jambo hilo limechukuliwa limefanywa vile, tuna imani mambo yataenda na litachukuliwa, litaenda sawa tu. Kama ile, lakini sina imani kama kuna kurudi kwa pointi tatu. Ile limeenda kwa sababu ndio inavyokuaga siku zote. Yani ile imeenda.
Mara pa pointi zimerudi na kukuta wapi mzee wa mashuka?
Utanikuta juu ya mnazi.
Unafanya nini huko?
Nitakuwa nashangilia na una pia hapa kuna kitambi hapa.
Na iko kitambi.
Hii hapa maji tu, simenipa maji nimekunywa.
Utapanda kule juu utatoboa wewe.
Yaani nakwambia utanikuta juu ya mnazi au kwenye mstimu.
Unafanya nini huko juu?
Nitakuwa nashangilia kwa sababu tayari nitakuwa nishakuwa na pointi ngapi hapo?
Ukidondoka
Kwa sababu nampiga nakuwa na pointi 5, nitakuwa na pointi 8.
4. Hazitakuwa 8 bana.
Zitakuwa 8 bwana.
7.
7 vipi?
Ulikuwa na 1.
Mimi na 2.
Ulikuwa na 1 kabla kucheza na Medeama. Sawa.
Nilikuwa na 1.
Ndio umerudisha pointi zako sasa.
Hapa ndo umenifafanulia.
Sasa hesabu nayo kipengele.
Unajua sometime shule hiyo. Shule ujue sometime kama ulikimbia zile zinaitwa nini plus nini nini sijui kipeuo sijui chini ya 8. Hii inakula kwako.
Hauwezi kuelewa mchezo wa makundi kwa hesabu.
Uweze kwa labda mpaka usome Cuba. Ukisoma Cuba ndo unaelewa.
Sasa mzee wa mashuka. Siku tabiri kwanza mchezo wa Yanga na Medeama.
Bado mbali kwa sababu hata kwanza bado hawajafika.
Sasa wakifika ndo
Wakifika lazima uangalie wamekujaje.
utaenda kuwapokea.
Yaani mimi nitaenda kuwapokea airport. Airport nitakuwepo, niwakaribishe. Alafu sasa baada ya kuwapokea asubuhi yake ndo niulize. Nikishindwa kujibu kwa sababu sina imani kama nitaonana mimi, ila labda niulize kabla mechi haijaanza. Sasa hivi nimezamilia, sasa hivi naanza kutabiri mwanzo mwisho.
We mtabiri wa Yanga Africa.
Yaani sasa hivi yani kila baada ya mechi, kila baada ya mechi nadhani kwamba toka Simba niliwaambia nikasema kipigo wanaenda kukipata kwamba wale wanaenda kumfukuza kocha, na ikawa wamepata kipigo kikali na kocha wakamtimua. Sasa hivi sasa nazama ndani kabisa, naanza kutabiri kila mechi.
Mtu wa kutoa odds, watu wa bet.
Yani kwa anayetaka kubeti anifate.
Utaanza kuwa unaanza na mimi.
Sasa uje na hela. So uje sasa si unafinda kupa odds za bure.
Ya nini sasa?
Lazima uje na hela. Njoo na mkwanja mambo yaende.
Mbona
Yaani wewe ukija na mkwanja tu kwamba bwana hela hii hapa. Kwa sababu najua wewe utakapokupa wote utaafu kila unioni.
nitakuona.
Hauwezi kuniona wewe.
Interview after match na nini?
So utakuja useme kwamba Manchester kanifelisha.
Kwa nini Manchester?
Kwa nini?
Manchester.
Sasa bwana ni Manchester na yenyewe inatupa changamoto. Sio kwamba mimi mwenyewe shabiki wa Manchester, ila inatupa changamoto tali sana. Yaani nashindwa hata inakuwaje sijui.
Majirani zako nao wana kibarua kweli kweli dhidi ya Wydad, marudiano hapa mechi.
Kwa kweli bwana mimi ni